Mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Jifunze Ufundi. Usisahau kulike na comment na kusubscribe. Unapo subscribe na kulike unafanya video zetu tunapoziingiza kufikia kwa haraka zaidi. Na unapo comment unafanya tukiingiza, unaweza kutoa ushauri au kuna kazi gani tulofafanuzi, tunaweza tukafafanuzi kwa hiyo kazi yako, na pia kuboresha video zetu. Like sasa na comment.
Karibuni tena katika video zetu za Jifunze Ufundi. Usisahau kulike na comment na kusubscribe. Leo tutatazama jinsi serial capacitor ambayo inakufa bila kuvimba juu. Inaweza ikafa bila kuvimba. Capacitor zetu ndio hizi hapa. Unapata kuziona ndugu mtazamaji. Hizi ni capacitor. Tunatazama upimaji wake na ufaji wake. Inaweza ikafa bila ya kuvimba hapa juu. Sasa leo tutazama jinsi ya capacitor, jinsi ya upimaji na ufaji wake. Karibu sana katika mwendelezo wa video zetu. Haya, kwanza jinsi ya kucheki capacitor nzima au mbovu. Capacitor kwanza tutaipima kwa staili hii ili kujua nzima au mbovu. Hii ina volti 400. Sasa na hii ina boost yote. Kilichofanya hivyo ni capacitor hiyo ni nzima, sio mbovu. Kwa capacitor volti 400. Hii ni nzima. Capacitor hii ya volt 25. Tutaangalia upimaji wake. Capacitor hii ni nzima. Kwa upimaji wake, tutabiri upimaji wa hii na hii tofauti. Nini sana, sikushtue sana kwa sababu hii ni kubwa, hii ni ndogo. Hii inaingia volti kidogo, inaingia volti nyingi. Inabidi hii hata maji wake ndani, ili mzunguko wake ni mdogo. Na hii ndio maji mengi, kwa hiyo pachapa sana, maana mliaji wake mkubwa zaidi boostaji wake. Hii ina boost moto mwingi, na hizi volti zenu ni sana volti 6 tu zinatoka humu. Tutapima capacitor yetu hii nyingine volti 16. Ndio maana kupima capacitor ni tofauti na hizo nyingine upimaji wake. Kama unapata kuona upimaji wake tofauti na hizo zilizopita. Lakini sikupagaisha usibukula hivyo kwa muda mrefu kama dambo ni nzima, kwa sababu ina boost na inaenda mpaka namba zinamaliza, kwa inaondoka za namba. Hii capacitor yetu hii ni nzima. Capacitor yetu nzima. Tunapima na hii ili tuangalie fanyaje kwa kazi. Capacitor volt 35. Umeona kupima hii capacitor hii ndio mbovu. Hii ndio jinsi. Sasa huu ndio upimaji wake. Hii ni capacitor mbovu 35, lakini hii ni mbovu kwa upimaji huu. Capacitor hii ni mbovu. Hii haifai na haijavimba, iko sawa, lakini tayari na short. Sababu lazima ujue vitu kama hivi, lazima ufuatilie short uzuri, uangalie uzuri, usiseme capacitor sababu imevimba kwa sababu mbovu. Inaweza ikawa pia haibli nini voltage, lakini na boost. Natoka kila miguu mita hailii chochote, lakini hela haina short, lakini itakuwa ni mbovu. Karibu sana katika mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi upate mengi zaidi. Usisahau kulike na comment na kusubscribe. Karibuni sana katika mwendelezo wa video zetu zinazofuata.